Yo yo manze, ni MC Mshamba mwenyewe na tumeamua tu sanitize. Tu sanitize, eh? Hii shule itatuonyesha maneno, my friend. Hii shule itatuonyesha maneno. Tumeamua kusanitize manze. Tumepata mwingine hapa manze, atatuambia anaitwa nani, kama na date. Kama kawaida tunacheza kama sisi, tunaingia pale. Tunadhibitisha bwana. Ndio huyo. Unaitwa nani baba?
Naitwa Kevin Yegon.
Kevin nani?
Yegon.
Yegon. We. Una date?
Ndio.
Hey, na mnaaminiana?
Tunaaminiana kabisa.
Kabisa kabisa.
Eh, kweli kweli.
Sawa sawa. Kama kawaida wamesema wanaaminiana, tutaenda tu test, tu confirm ya kwamba ni fair na kulwa ama ni kuchezwa ama ni kufanya nini ama namna gani bro?
Ndivyo baba.
Sasa umeturuhusu tucheze kama sisi.
Yeah.
Sawa sawa. Mara hiyo hiyo tunaenda pale tunacheza kama sisi venye tulifunzwa manze. Mara hiyo hiyo the telephone has entered. Ama shikagi namba stranger.
Anashika.
Ii, wacha tujaribu tena mara ingine. So unasikia uko fiti eh? Ai, watu wa KWS tajua tujui manze.
Nataka nijue kama napendwa jamani.
Eh, bwana. Eh, ama natumanga tu fare na inakuliwa.
Ya nywele tena pia.
Ya nywele.
Jamani siashike simu ya. Yake ni
Huyu achukui simu, acha tuongoje kidogo. Okay, jameni. Amekataa kuchukua simu, lakini lazima tujaribu tena. Wacha tujaribu mara ya mwisho ndio tuende kwa ingine. Wako wengi, wako karibu 50 hapa, lazima wafanyiwe loyalty test. Hiyo jua ni kali, hiyo jua ni kali jo.
Kale mangu.
Hmm? Nani? Ah. Ay. Sasa huyu anasema atachukua simu ama namna gani jameni? Ha? Lakini unamwamini eh?
Namwamini ndivyo.
Kabisa? We niku
Mm.
Hello, sasa.
Poa.
Oh, uko fiti eh?
Mm.
Mi naitwa Otis.
Mhm.
Niko hapa Nakuru.
Mm.
Kuna siku nilikuona
Mm.
manze, nikasema tu wacha tu niombe namba, wacha nitafute venye nitaweza at least tuweze kuwasiliana.
Mm.
Kama itaweza ni sawa, kama itaweza pia ni hali ya wanaume. So manze, kuna venye tu umeweza manze.
Mm.
Kwanza nikuulize tu una date before tuendelee sana. Una date?
Mm.
Una date? Una chali kwa ufupi yani?
Sasa wewe unapiga na unauliza maswali mingi.
Ah, si unajua ni vizuri direct to the point mami.
Sijui.
Mimi nimekupigia tu at least manze. Haina haja nishinde nikikumezea, better tu nikupigie uniambie tu kama una date ama uko single, at least nijue njia ni gani jameni. Juu
Eh, niko na mtu, niko na watu.
Ati uko na watu tena.
Mm.
We. Sasa kwa ufupi una date?
Mm.
Wa. Hiyo ni noma. Una date nani huyo?
Mtu.
Ha?
Mtu.
Na obvious najua tu ni mtu unaweza date, but ni vizuri kujua anaitwa nani?
Eh.
Ha?
Ngoja kidogo dakika 5 alafu nakupiga.
Ah, si uniambie tu anaitwa nani alafu tutaongea baadaye. Hata mimi niko busy kidogo. At least nijue kama unajua watu wanaweza kuwa wanachezana labda brother yangu nani, but you never know. Pole kwa kuuliza lakini.
Eh, Kevo.
Anaitwa Kevo.
Mm.
Wa. For the first time wewe ndio umeweza kukua royal ama loyal. Anyway, naitwa MCA Mshamba eh. Naitwa MCA Mshamba, ni tunafanya kitu inaitwa loyalty test na tuko na Kevo hapa. Alikuwa anataka tu kujua kama unampenda jamani, unajua isikue yenyewe mnatrustiana. Utaongea na yeye ama?
Naongea naye.
Sawa. Ongea na yeye.
Eh, ni aje mami?
Wa, nimekubali. Salute.
Ni aje?
Salute kwa KWS walai.
Eh? Huu uniambie.
Niko poa tu.
Na nilikuwa nataka nijue unaniplaying ama unanipenda ukweli ndio nimejua. Umesikia? Juu mahali niko siwezi nikadanganywa na shetani nitafute mwingine juu na kuamini.
Nimekubali, mtaongea baadaye.
Sawa, tutaongea baadaye bibi.
Sawa basi.
Yes, mami.
Eh?
Nimekubali. Endelea tu kukua loyal hivyo manzee. Nimekubali.
Sawa, asante.
Ay, fanya aje?
Eh.
Video inatokea soon. Wewe tegea, enda kwa YouTube utafute MCA Mshamba.
Eh.
Utaona hiyo video hapo, haina shida, hata atakuonyesha.
Sawa.
Aya, thanks mami. Chukua watu. Hey, manze. We, yo. Yo manze, nimekubali bana. Kuna mtu anapiga hapa bana, we. Oya, kuna mtu anapiga hapa.